Tulipokatazwa tukaambiwa tusizini, watu wakajitia pupa, wakaendelea kuzini, wakaletewa magonjwa, wakajitia pupa, yameletwa na Freemason. Ala, Freemason gani anaweza kutuletea sisi adhabu? Kama Mungu hakutaka, hakuna Freemason, hakuna nani, tuseme moja kwa moja, wala hakuna kinaga ubaga, hakuna aibu. Ukimwi ni bakora kutoka kwa Mungu. Tusijitie pambani hapa tukagombana na ukuta wakati mlango huo hapo tunauona, ili kusahaulishana tu. Au Freemason. Jamani, Mungu hayupo, nitakuonyesheni dalili zangu. Tukajitia usugu, tukaunda makondomu. Hatujachoka kuvaa soksi za miguu, sasa watu wanavaa soksi za kwengine. Balaa. Halafu anaweza kutokezea shekha akaambwa, hebu halalisha kondom, sema kwa dharura inafaa. Dharura gani? Hebu tuulizane Waislamu, tuna dharura gani ya kuvaa kondom? Tuna mabalanga au? Jiulize we mwenye, dharura ya kuvaa kondom itakuja wapi kama si uhuni? Oh, si nazuia kizazi. Unazuia kizazi, njia ya Uislamu za kuzuia kizazi au kupanga kizazi mbona zipo? Na katika uzazi wa mpango mojawapo kuwa na wake wengi, mbona hamuitaki hiyo? Na la pili, kupanga kalenda. Unajua lazima upange kalenda, tarehe gani mwanamke anaingia kwenye muda wake, tarehe gani anatoharika, ayuko tayari tohara, aweze kujitoharisha. Ukijua kuyapanga yale, mbona unateleza tu shekhe, kama basi linakwenda Kigoma. Safi, mnababaika babaika, mwende kwa waganga kienyeji mupewe dawa za chini nyie. Hey. Wa ilahuna wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.